Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, mwana-kondoo ameshinda, tumfuate. Uwe na amani kama sijatamka au sijakusalimia kwa imani yako, lakini lengo moja kwamba tujifunze maisha matakatifu ndani ya Kristo na maisha matakatifu katika ulimwengu huu wa leo. Hiyo inawezekana. Leo tutamwangalia Naboti kama mmiliki wa shamba. Tutamwangalia pia Ahabu mfalme wa Israeli. Tutamwangalia na mshauri wa mfalme ambaye alikuwa ni mke wake Ahabu. Ni muhimu sana ukajua nafasi ya mshauri, lakini ni muhimu sana ukajua nafasi yako kama we unayeongozwa, na ni muhimu sana ukajua nafasi yako kama we kiongozi au mtawala. Tukijua haya yote, maisha ni shwari, amani, utulivu siku zote. Haleluya. Ahabu alikuwa na shamba lake la mizabibu karibu sana na mfalme Ahabu. Ili shamba la mzabibu lilikuwa ni zuri sana la kupendeza. Na mfalme Ahabu akaenda kwa Naboti akamwambia, nipatie ili shamba lako nami nitakupatia fedha, au nitakupa shamba lingine zuri la mizabibu. Naboti akamwambia, la hasha mfalme, ili shamba siwezi nikakupatia kwa sababu ni urithi niliyopokea kwa wazazi wangu. Hapo tunaona sasa namna ya kutunza urithi ambao tunapokea kutoka kwa wazazi wetu. Vijana mpo? Kuna jambo la kujifunza hapa. Wewe unaachiwa urithi na wazazi, wazazi wakiondoka, chapu, unaanza kulitafutia bei. Jamani, nauza, nauza, unauza mali ya urithi. Sivyo ndugu yangu, urithi ni kwa faida ya uzao unaoendelea katika ukoo wenu. Chunga sana urithi. Tafuta vyako, uza, lakini kile ambacho unaachiwa cha kurithi, hawa wazee wetu waliona mbali sana ya kwamba katika familia yamkini kuna mtu atakuja hana uwezo, hajiwezi, au ameolewa akarudi nyumbani, au ametafuta akarudi nyumbani, lakini awe na sehemu ya kufikia, awe ni sehemu ya kutafutia maisha yake. Ndio maana ya urithi. Unarithi, unatumia, baadaye unaondoka, anakuja mwingine. Hii kwa kweli kwangu mimi naona ni afya sana. Naboti akasema, hasha mfalme, siwezi nikakuuzia urithi wazazi wangu. Mfalme akakasirika, akanyong'onyea, akashindwa kula chakula na pia akakosa usingizi. Mkewe Yezebeli akamwambia, mbona una huzuni? Mbona unashindwa kula? Kuna nini? Mfalme akamwelezea jinsi Naboti alivyoshindwa kumpa lile shamba. Akamwambia, wewe ni mfalme, wewe si ndio unatawala vitu vyote? Hebu nenda kale chakula, lala, hilo niachie mimi. Nafasi ya mshauri ambaye ni mwanamke. Yule mwanamke alikuwa ni katili, muuaji, mchinjaji. Alikuwa hatendi haki kwa sababu alikuwa haamini katika Mungu aliye hai. Na hili ni baya sana, watu wa Mungu. Unapooa, unapoolewa, hebu angalia mtu wa kuendana naye kwa imani, anayemwabudu Mungu aliye hai. Unaenda kuoa watu wanaabudu mizimu, sanamu, ni hatari. Hilo tuchukue sana vijana. Jua asili ya mtu, jua imani yake, itasaidia sana katika maisha. Basi bwana we, Ahabu akaenda kulala kama mshauri mke wake alimwambia. Usiku ule mke wake akaandika waraka, akachukua muhuri, akagonga, akagonga, akagonga. Muhuri wa mfalme ukumbuke. Akapeleka nyaraka huko na huko. Waraka unasema, Naboti amemtukana Mungu aliye hai, amemtukana na mfalme. Kwa hiyo adhabu ya Naboti hapa ni kifo, kupigwa mawe mpaka afe. Kweli Naboti akapigwa mawe mpaka akafa. Mungu alikuwa analiona, alikuwa anajua anachofanya Ahabu. Na tunaambiwa ukisoma mlango wa 25 kwenye mlango wa 21 mstari wa 25 anasema, lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea.
Ahabu alikuwa na akili timamu, lakini alivyooa mke wake Yezebeli alibadilisha ufahamu wa mfalme. Mfalme akawa ni mtu tu wa kuambia fanya hivi, ni anafanya, nenda hivi, ni anaenda hivi. Jamani, wanawake wanabadilisha wanaume, wanawake wanabadilisha familia. Mi nikuombe tu kama mwanamke, hebu simama katika nafasi yako, huku ukimwabudu Mungu aliye hai na kuomba Mungu akusaidie, atakuvusha. Lakini ukienda kinyume na neno la Mungu, familia itapata shida, taifa litapata shida. Kwa hiyo mfalme akawa tu ameshatekwa ufahamu, hana namna. Yezebeli ameshamkamata mfalme ufahamu. Utamwambia mfalme akashuka sasa, akatamalaki shamba, si Naboti ameshakufa. He, kumbe bado Mungu yupo. Mungu ni yeye yule jana, leo na milele, habadiliki. Akamwambia Eliya, nenda kamwambie mfalme, pale damu ya Naboti ilipomwagika na mbwa akailamba, na damu yako Ahabu itamwagika pale na mbwa watailamba. Mungu anaona, Mungu anasikia na Mungu anajibu. Ni wakati tu, wakati wa Bwana ukifika, hakuna wa kuuzuilia. Unaweza ukateseka sana na ukahangaika sana, lakini wakati wa Bwana ukifika, nakwambia Mungu anatenda. Mungu atajidhihirisha. Usiwe ni mtu wa kulalamika, kwa nini hiki kimechelewa, kwa nini limenipata. Wewe hakikisha unakuwa ni mtu wa maombi, ni mtu wa kusimamia neno, ni mtu wa kutembea na Mungu. Amini Mungu yupo na atatenda. Haki yako itarudi, cheo chako kitarudi, familia yako itasimama tena. Usitoke kwenye neno la Mungu. Hakikisha wewe umetembea na Mungu. Siku moja Mungu atageuza mambo. Nikutie moyo katika hilo. Lakini pia wewe kama ni mshauri, hebu uwe ni mtu wa kushauri kulingana na neno la Mungu. Usitumie akili zako, usitumie hasira, usitumie udanganyifu kushauri. Tunaona pia jinsi ambavyo walitokea watu hawa wawili wakaenda kudiriki kusema uongo ya kwamba Naboti kweli ametukana, lakini haikuwa ukweli. Mashahidi wa uongo ni wengi sana sasa hivi. Mtu yuko tayari kusimamia uongo ili mradi tu apate hela kidogo, asimamie na kuapa kwa neno la Mungu ili tu apate maslahi. Ndugu zangu, zama hizi ni zama za kukiri na kusimamia ukweli, kwa sababu ukweli humweka mtu huru daima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alibariki neno lake. Tutakutana siku nyingine kwa ajili ya kuendeleza hili somo. Amen.